Watu vipi? Nikamwambia huyu mwizi kaniibia jana padi.
Eh.
Anachukulia ipadi yangu. Ah, kumbe nikamwambia na wenzake wako mle.
Eh.
Wakamkamata, kuna daladala isimamishwa pale.
Eh.
Ah, konda moja akasema mwenyewe kuna siku nimekuja na mchumba hapo.
Mm.
Wakaniotea jamaa amenichukulia.
Mm.
Ah, haiwezekani. Piga sana makofi, tukamfunga kamba, kuna msimu pale kituoni.
Eh.
Nikamwambia ngoja nikachukue wengine.
Eh.
Si wana mapanga na mimi na kubwa.
Eh.
Nikaenda yule manzi nikaachana naye, mchizi mmoja akaruka akakimbia.
Mm.
Nikakamata yule mwingine.
Mhm.
Makofi makofi, nikakamata yule manzi nikamwambia na wewe twende.
Mm.
Tukaweka pale kituoni.
Mhm.
Kila daladala inayopita aisi zakawe Kariakoo, mchango wa nusu lita au lita moja mafuta.
Eh.
Tukakwala kama lita 10 hivi pale. Mimi nikamwambia wanangu, mafuta ya petroli.
Mchango wa mafuta ya nini?
Nikamwambia waizi wameniibia hapa na nini, siwahukumu mimi.
Eh.
Kama mtawachoma moto sina nini nini.
Mm.
Mimi naacha pale watu wanatiligwa, mwisho wa siku nafika nyumbani nikamwambia wale waizi waliokuibia wamefanyaje?
Mm. Mm.
Wamechoma moto na wamekufa.
Raia.
Raia wamewaua, raia wenye hasira kali.
Eh.
Hiyo ni mitihani brother.
Ni pamoja na yule mwanamke
Yule mwanamke naye walimuua.
alikuwa naye pale.
Huwezi kukaa na waizi, ukikaa na mwizi na wewe mwizi.
Mwanamke naye alikuwa ni anaonekana na ni
Yeye alikuwa anatengeneza, anakuja kama hivi unaenda bishi, kaka mambo, anakupanga ukijichanganya, ah, mimi nimekuelewa sina nauli sio nini nini, ukilegea tu.
ah. Mm.
Tukakae pale basi, mwisho wa siku wa tayari jamaa kaingia kwenye 18 wana wagavi ngao wanakutimbia tu.
Mm.
Au sio bwana?
Okay.
Ya, kwa hiyo
Afu hiyo bado inaendelea mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya sehemu.
ya kuna baadhi ya sehemu bado
Yaani kuna wanawake wanatumika hiyo kama chambo.
wanatumika hata bodaboda anakuja ni chambo.
Eh.
Kaka bodaboda shingapi kutoka hapa kwenda Nyuki?
Mm.
Ah, 3000. Kutoka hapo kwenda wapi wanapaogopaga sana? Mabwepande.
Mm, mabe.
Ah, kule bwana sasa tuendage kwa sababu sister du baridi shilingi 10, lakini utanipa 15,000 midai.
Mm.
Ukienda kule anaambia wewe pimbi unakuja naye.
Mm.
Kwa hiyo ukienda dakika 0 utashangaa tu datu.
Mm.
Kwa hiyo mademu nao sometimes utakuta demu mzuri mkali bonge ya pisi kali yani, kumbe mwisho wa siku mpigaji tu.
Dem. Mm.
Au sio bwana?
Sema mwisho wako mbaya.
Ah, ipo siku.
Na ina mwisho.
Lakini unachokifanya ujue kina mwanzo wake na mwisho wake.
Yaani hakuna mwizi ambaye anaiba siku zote na hakamatwi.
Ya, ipo siku.
Labda aje aache mapema.
Ndio iko hivyo, jitambue.
Lakini asipoacha kuna siku utakamatwa. Na ukikamatwa kuna mawili.
Kufa, do or die.
Eh. Ukipona umepelekwa wapi? Kuna sheria.
Mi wanangu kibao bro.
Mm.
Wanangu kibao, siwataji majina.
Mm.
Naweza nikajaza hata kurasa 3.
Yeah.
Huyu anachoma moto namuona, huyu anakula vipanga namuona na nini.
Mm.
Watu tumescape. Kwa hiyo sometimes huni wa ajabu ajabu, si unachaisa nifanya kazi.
Mm.
Kama hujasoma beba zege kama Ngarambe, vunja mawe.
Yeah. Mm.
So kesi, ishi kwa kumpendeza Mungu.
Mm.
Tu unaishi maisha ya ujanja ujanja, mwisho wa siku watu wanakuja kugombana na kuua. Kumbe mwamba alikuwa mpigaji bwana. Kwa sababu unaishi maisha ya ajabu ajabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sometimes sio pigo mzuri.
Mm.
Baada ya kukutana na majaribu mengi sasa brother, nimeenda Msumbiji, nimerudia huko, nataka kwenda South Africa, Miausho mara huko.
Aha. Mm.
Nikaona sio kweli.
Mm.
Ngoja mimi niende kwa mganga, nataka nikajue nani ananisumbua, japo nahisi labda ni fulani.
Yeah. Aha.
Nikafunga safari hapa kwenda mkoani Lindi kule wilaya ya Liwale, panaitwa Ngende.
Mm. Okay. Uchawi wa ngende. Nasikiaga sana hilo neno.
Kwa jinsi ninavyosikia na nilichokiona kule Ngende, sehemu zingine sijabahatika kwenda.
Mm.
Bagamoyo nimeenda kuloga, Kigoma sijawahi kwenda, Kilwa ndio kwetu nimeenda kuloga, Morogoro nimeenda na sehemu nyingine, ila uchawi wa Ngende miausho.
Mm. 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 Aha.
Kwanza advertising unaweza kukuta pale nguo imeanikwa hadharani, hakuna kamba, nguo inaning'inia.
Yenyewe tu.
Sasa nachukulia baridi nini. Kwa hiyo nilienda kwa kusudi hizo mbili.
Lindi. Kabla hujatuelezea hapo, kuna watu nishakufanya nao mahojiano.
Yes.
Watu kama wawili watatu ni kusini huko Lindi, Mtwara, ziko sehemu moja.
Ndio. Ndio. Yeah.
Aisee, watu wa kule wakikuroga wanakuroga vibaya.
Opposite yani. Hiyo yani mpaka labda ukapiga magoti ni nini hiyo mazima.
Yaani wanakuroga vibaya kabisa.
Wakuloga vibaya kwa sababu kuna uchawi wa aina tatu kule, kitabu, kuna kunuti, alafu kuna njumage.
Aisee. Mm. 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 Mm.
Sio poa.
Yaani sababu watu ambao nilifanya nao mahojiano, aisee, sababu kuna mtu mmoja, kuna mdada mmoja alikuwa anaelezea namna mama yake alivyofanyiwa vile vitu.
Ndio, ndio. Ndio.
Yaani alikuwa alivyofanyiwa mzee yuko hai lakini anatoka wadudu.
Okay.
Hapo.
Unaweza ukaoza tu hata eneo la kiungo fulani hivi, wakakutesa tu kama wanatoa funza, ili mradi tu anakukomeshe.
Eh. Mm. Ehe. Umeelewa? Lakini huko pia ndo kuna watu ambao tulikutana nao na mastori fulani hivi ukisikia kuna mtu anaitwa J17.
Ndio, ndio. Ndio.
Jamaa mmoja hivi alipata shida sana. Yaani wote ni watu wa vitu viliwatokea huko. Kwa kule bana ni Yaani uchawi wao ni hatari sana, wakikuroga wale wanakuharibia sana.
Ni hatari sana. Unajua ni kabila gani wanakaaga kule?
Mm.
Wanaitwa Wandonde wa Magingo.
Mm. Okay.
Au salamu zao tu ukuta anasalimiana unaweza kaogopa.
Okay.
Nangu nyomwike na nyomwike kwali mwenga. Oh mandongwe no waniki. Yaani kwanza wanakaza misuli na Makonde hao sio watu wazuri.
Okay. Sio watu wazuri.
Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, mimi nikapanga safari.
Ehe.
Ngoja naenda kwa kusudi mbili.
Mm.
Niwajue maadui zangu kama wao wanataka kuniua na mimi ngoja nikaue. So natumia pesa ili kumpa mganga.
Ehe. Eh.
Kama na wao wanataka kupata hela kwa kuua watu, ngoja mimi nikaue nipate pesa.
Mm. Na upate hela eh.
Nitampa shida zangu tu mganga bwana.
Mm.
Shida yangu ni mjua adui yangu aache kabisa kunifuatilia kwa sababu ananitesa.
Okay.
Ananitumia tumia viumbe vya ajabu.
Mm.
Kila ninachokifanya kinataka kufanikiwa hivi kina tofauti na zamani.
Na zamani.
Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba.
Sawa sawa.
Nikafunga safari hapa mpaka Nachingwea.
Mm.
Sikwenda nyumbani kijijini, nimeishia Nachingwea wilayani pale.
Okay. Mm.
Nikakodi pikipiki kwenda huko, napita sehemu nyingi sana.
Mm.
Nakumbuka tu baadhi ya vijiji.
Mhm.
Sehemu inaitwa Kiegei, sehemu inaitwa Mkotokuyana.
Yeah.
Nikaenda sehemu nyingine inaitwaje sijui
Mm.
kunaitwaje kule, ni vijiji vya ajabu ajabu mpaka tukafika huko Ngende.
Mm. Mhm.
Tulivyoenda kule kakaribishwa vizuri na yule mganga, nilielekezwa, anaitwa jina la Kindona, anaitwa Changundile.
Mm. Yeah. Okay. Aha.
Nikakaribishwa vizuri bwana.
Mm.
Kwanza siwezi kusema ni mkwala kwa sababu Ngende naiheshimu kwa uchawi.
Yeah.
Akaniambia, wewe kijana, kilichokuleta kutoka huko ulikotoka mimi najua sana.
Yeah.
Au unataka nikwambie mimi kabla hujaniambia? Nikamwambia kama kweli niambie.
Yeah.
Wewe kuna watu wanakutesa sana, wanakusumbua.
Mm. Mhm.
Unataka kuwajua na ikiwezekana na wewe unataka kuwasumbua. Kweli si kweli? Nikamwambia sasa ndio dhamira yangu.
Mm.
Hata nisiporudisha kisasi kwao niwajue tu.
Yeah.
Na kitu kingine unataka upate fedha kwa njia za kihalali lakini kwa haraka sana.
Yeah. Eh, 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 eh.
Kweli si kweli?
Mhm.
Nikamwambia ni kweli.
Mhm.
Akaniambia mimi sasa huwa simtajagi mtu kiasi cha fedha ninachokitaka.
Yeah. Okay.
Kazi tutaifanya kesho, hapa tunapanga mikakati, ila ulichonacho ulichokuja nacho kwa ajili ya mimi
Mm. Mm. Eh.
kiweke pale kwenye chungu chochote.
Ehe.
Si sadaka huwa haina kiwango.
Chochote ulicho nacho.
Weka pale, baada ya hapo
Eh. Eh.
uje hapa tuapizane.
Ehe.
Nikamwambia haina shida.
Eh.
Nikaenda kumwekea 50,000 pale kwenye chungu chake.
Eh.
Siwezi kutoka Dar, nikaenda kumpa 5,000.
Ni kweli.
Nilipoweka hela 50 akaanza kuongea ongea maneno yake yale
Eh.
ya mikwara mikwara, sio ni nini. Tunajuaga waganga nao wakitaka kukuchukulia lazima akupange mara ile ajifanya mikwara, si kanguruma nguruma kama simba.
Eh. Eh. Mm.
Mimi nikamuelewa. Mwisho wa siku sasa akaniambia tuanze na kazi gani?
Eh.
Nikamwambia kwanza hao wanaonitesa, hata nikipata hela leo si wataniua kesho.
Eh, eh, eh.
Nataka niwajue. Au sio bwana?
Ehe. Aha.
Bro, media kuongea kitu live hivi na mtu anakuona ni tofauti sana na kununua kitabu ukasoma ukiwa mwenyewe.
Mm. Ni kweli.
Kuna vitu nitaviongea ila nitavifupisha kidogo, sitaviweka bayana kwa hili tukio kwa sababu ni kubwa sana.
Sawa.
Yule mzee akaniambia wote wanaokutesa utawaona hapa, na ukitaka kuwaua, ukitaka kuwafanya kitu chochote unachotaka utaniambia, nitakupa ishara.
Mm. Sawa.
Alivyofanya fanya ile manjegeka, akachukua sufuria kubwa hizi za kupika kama ya kupikia kilo 2-3, akajaza maji.
Mm. Mm. Mhm.
Alivyojaza akatia dawa gani sio, kanyunyiza, akaniambia njoo, hebu nichungulie humu ndani ya sufuria.
Mm. Okay.
Nikaona sura za watu hao
Watano.
wamezunguka pale nyumbani.
Mhm. Nyumbani kwenu.
Nyumbani kwangu pale pale, ndugu zangu wengine mtaani Mbezi pale.
Ah, kwako hapa sasa Mbezi.
Unajua hata nikija hapa mandhari naona kama bado niko Mbezi.
Mbezi.
Ndio maana wanaanza kujikuta nikiwa pale nyumbani. Sasa mwingine anaweza akanishangaa, mimi niko hapa hapa Boni ya hii ya town.
Eh. Eh.
Omboi hapa ni Tegeta, mimi Mbezi hapo chini tu Omboi.
Yeah.
Kwenda baharini dakika 5.
Okay.
Town baharini wanakaa wazungu wenye hela.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Ehe.
Akanipa masharti, nahitaji ujasiri, umekuja mwenyewe. Nikamwambia bro au mzee,
Mm.
kama mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapo, jue na maana ninachoomba, nateseka sana, au watu wanatumia njia za kiza kunitesa mimi.
Namaanisha. Mm. Mm.
Ila sasa mimi nataka nijitetee kama wao wanavyonikusudia mimi.
Okay.
Akaniambia okay, sasa unataka kuwatesa hao wote kwanza au mmoja mmoja?
Mhm.
Nikamwambia si wako watano hao.
Mm.
Mimi nataka nijue kama ni kweli.
Mm.
Nianze na watatu afu nikirudi nikute majibu afu nitakuja mwenyewe.
Mm. Okay.
Akafanya manjegeka, akafanya manjegeka, akanipa kisu.
Mm. Mhm.
Sura zimekuja za watu kabisa, kama picha imepigwa unavyoziona hivi pwi wote hapa. Unajua kumbe huyu fulani pale hana kamera, hajafunga CCTV kamera kwenye sufuria, hakuna umeme.
Eh. Eh. Ni madawa. Mm.
Nikajua hadi huyu hapa.
Mm. Mhm.
Nikamuona bro mmoja hivi, sawa,
Mm. Mm.
yuko mtaani. Mimi simtaji jina, lakini ndugu zangu wanaonifuatilia, mimi na watu wengi sana brother, wanamjua ndugu yangu mmoja ambaye alikufa kifo cha ajabu.
Mm. Yeah. Mm.
Nitawaambia ilikuwaje. Sasa mwenye kunifuatilia kama alifuatilia atajua, kumbe wewe mzee kaniambia.
Okay.
Sasa kama kuna mmoja unataka hapa kwanza tumtangulize,
Mm.
weka alama ya bisu hapo kwenye hiyo shingo yake hapo, yaani kama anamchinja.
Mm. Okay. Okay.
Nikaenda wa kwanza mwanamama nikalima, nikaja na mume wako wote nikalima, unakata maji yale pale.
Mhm. Ah, unakata maji. Mhm.
Mimi nimetoka Ngende narudi hapa nimekuta maturubai nyumbani, mtu na mke wake wamekufa.
Umekufa.
Yeah.
Mhm.
Huyu watatu nikamwambia sasa huyu hapa, huyu mimi nataka awe chizi au nataka azalilike mbele za watu, nikirudi nataka majibu yote nivipate hivi vitu.
Mm. Eh. Eh. Okay.
Akaniambia na kama hujakuta hivyo vitu rudi tena.
Mm.
Siku nimerudi bro, nimelala
Mm.
msiba, si nimekuta maturubai, kesho yake ni msiba.
Eh.
Mimi sikuenda pale msibani kwa sababu ni nyumba yangu hii ile pale, ni ndugu kabisa.
Yeah.
Akafa mume, akafa mke.
Ah, okay.
Na wao wanaishi wao ndio walimtoroshaga demu wangu ayotoka Msumbiji akaenda kunitupa kule, mwisho wa siku wao ndio walimtorosha wakaenda huko.
Ah, ile. Mm.
Kwa hiyo wao ndio walikuwa wananitumiaga, walikuwa wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Ah, nyingine.
Uchawi si manjegeka, au sio bwana?
Eh. Eh. Yeah.
Tumelala hiyo siku, nasema hata msibani kwenyewe siendi mimi, sishawakomesha.
Eh.
Bro, nimelala usiku nasikia kitu kinagonga juu ya bati. Boom!
Juu ya bati.
Ya bati langu pale.
Ehe. Ehe.
Na akaniambia kukuta ishara zozote toka nje, angalia usiwe muoga.
Eh.
Nikaenda nikakuta jirani yangu nyuma nyumba yangu, nyumba ya pili juu, simtaji jina, anajijua.
Mm. Mm.
Alikuwa na mdogo wake wa kike.
Yeah.
Yule dada alidondoka kwangu, akadondokea juu ya bati, akadondoka chini, na watu wamekuja wakaona pale, ilikuwa ni mwaka juzi tu.
Mm. Okay.
Wamempaka paka manjegeka kama vitu fulani hivi vya kichawi, yani design kama alishiwa nguvu.
Okay.
Akufa akazima pale kama dakika 5.
Mm.
Alinielekeza ukaona imetokea hivyo, si unataka umuone tu mtu namna gani, baada ya hivyo fanya hivi.
Mm.
Nikafanya, yule mtu kainuka kaondoka. Hayupo tena Dar es Salaam, kashakimbia.
Alishakimbia.
Yeah.
Alikuelekeza ufanye nini mtu akidondoka?
Ya nitawapa faida wengine wanaoendekeza uchawi, ile kwa kuhakikishia.
Yeah. Mm.
Nishadili sana mambo ya uchawi, nishaenda kwa waganga na nini.
Mm.
Kutokana nimekujua manjegeka ya waganga, uchawi kweli upo.
Mm.
Ila mimi bro, kuanzia leo nishakataga, hakuna mtu akuniroga tena kwa uchawi.
Mm. Hakuna.
Sina ilizi hata moja, ila nishakataa, uwe Ngende, uwe Kigoma, uwe Bagamoyo, uwe Tanga.
Mm. Mm.
Chukua majina yangu Suleimani Abdalla Mohamed Musa Maigala Ngarambe Boy Mwamba Kusini Ngungu Ndwambi Nangu Lokandu Lindu.
Mm.
We nipe test, nishushe hata busha siku moja, afu niambie mwanangu kesho lirudishe, niambie nimekuonesha taizi niko Tanga nikufate.
Yeah. Yeah.
Uwezi, mchawi ndugu yako.
Okay.
Mchawi anayokujua ndo anakuroga sana, anambia chukua nguo yake ya ndani, hata singlendi au boxer.
Anayekujua ndugu yako. Mm.
Mimi nitaipataje kwako bro?
Yeah.
Hujaniruhusu kuingia ndani kwako. Ukiniruhusu tayari ndugu yangu, ninaweza kukudhuru.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ya, si nikwambieje, uzoefu wa kuishi.
Yeah. Mm.
Kuna jamaa aliniuliza swali la kizusha, akaniuliza hivi maisha ni nini? Kwa mfano brother, nikuulize, umeenda shule, nini maana ya maisha?
Yeah. Mm. Maisha ina tafsiri nyingi, inategemea wewe utaidefine vipi au unalenga nini, sababu unapouliza swali manake una target yako, unataka mtu amaanishe kitu fulani.
Ndio. Una target gani ya? Nilimuuliza hivyo alivyoniuliza swali, nikaambia okay, swali lako linamaanisha nini?
Eh, eh.
Nikaambia kiufupi kwangu mimi maisha ni kitu unachokijua na usichokijua.
Mm. Yeah.
Leo unajua nimeishi hapa nafanya interview na Ngarambe, unajua kesho yako itakuwaje?
Mm. Huwezi kujua.
Ndio kitu usichokijua. Nilimuelewa kihivyo.
Mm.
Sasa kutokana na kila sehemu nilikuwa mpiga picha, nimefanya kazi za ndani, udobi, kasoro ulinzi, nimebeba mizigo, nimeuza sigara.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaona inakuwaje hii? Sasa mwisho wa siku nikaja kuona maisha yangu yanayumba mengi, yanaharibiwa na waganga wa kienyeji.
Mm. Okay.
Mganga anatumia tekniki gani kufanya kazi zake?
Mm.
Mizizi, ulaghai, maneno ya ajabu ajabu na nini.
Yeah.
Kuna ndugu yangu pale akaniambiaje, hivi kwa mfano tukiamua kuaktia watu kama sisi waganga, Hatuwezi kupiga hela.
Mm. Mm.
Nikamwambia inawezekana.
Mhm.
Akaniambia sawa, nenda baharini kule kuna mizizi mizizi ile, kuna maji yale pale yanakujaga maji mawimbi yale natupa mizizi.
Yeah. Mm.
Nikaokota okota yale makonokono yale au vipi bwana.
Mm. Mm.
Tukachukua chukua vitambaa vyekundu kama nini, tunaandaa mailizi ile.
Yeah.
Lakini nikashona lilizi likubwa la kitambaa chekundu.
Okay.
Sasa kama bahati nilienda siku moja kupiga picha kwenye sherehe moja hivi.
Mm. Mm.
Nikakutana na mdada anafanya kazi sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi kwa bosi wangu.
Yeah.
Vipi za siku, jambo la nini? Nikamwambia safi.
Mm.
Akaniambia bwana, mimi kuna sehemu nipo
Yeah.
nafanya kazi Kariakoo,
Mhm.
duka moja kubwa sana la Wahindi.
Yeah.
Ila lile duka mimi wameniamini kwa muda mfupi sana.
Okay.
Nataka nimteke bosi wangu kwa kupitia mganga ambaye anaweza kufanya kitu chochote nitakachomwambia mimi, nikitaka hela si nini nini asikatae.
Mm. Yeah. Mhm.
Hiyo dada nikamwambia, ujue kazi kama hizo inahitaji fedha nyingi, ndio chanzo cha kuwa mganga wa kienyeji.
Uh-huh.
Ukitaka upate pesa lazima utumie pesa.
Yeah.
Hao watu wapo, hata mimi nina ndugu yangu ikabidi sana nimchomekee.
Mm.
Inawezekana anaweza kutaka shilingi ngapi? Ni siku nyingi kabla mambo ya simu.
Yeah.
Hatuwezi nikakuhakikishia hapo kwa haraka haraka mpaka nikaongea naye nijue yeye anasema.
Yeah.
Akanambia basi haina shida, wewe kaongee naye afu utanifuata.
Okay.
Akanielekeza hadi kazini kwake, nikaenda, ni mtaa wa Grey Kariakoo kule.
Yeah. Mhm.
Sasa mimi nikaenda nikamropokea bwana, yule mganga anataka 50,000.
Mm.
Kipindi hicho bro 50,000 sasa hivi milioni.
Ah, thamani yake ni kubwa kipindi hiko.
Ya, ilikuwa ni kubwa sana. Kwa sababu kipindi nakumbuka kabla hiyo swala nilokuhadithia, mke wangu alikuwa anamwachia jero, anakunywa chai asubuhi, sio kwa bandani, anapika mwenyewe majani, ananunua sukari, ananunua mboga, hata akitaka nyama robo ile ile jero, ananunua unga au wali, anakula milo hiyo kwa jero.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Okay.
Sasa 50,000 unachukuliaje?
Okay, sawa sawa. Ni hela nyingi sana.
Nikamwambia yule mzee, unalipa before. Ukitaka unaenda wewe au yeye aje hapa, ila sasa akija hapa inakuwa sio vizuri.
Mm.
Ukimfuata ofisini kwake inakuwa ni vizuri, kwa sababu kila dawa anayohitaji na kuwepo pale, lakini hitaji lako lolote unalotaka lazima ufanikiwe.
Mm. Mm. Okay.
Anaitwa Asha yule dada.
Mhm.
Akanipa 50,000.
Mm.
Kuja kusani nikaona siwezi kuachia ile 50,000, sio kweli.
Mm.
Nikampanga ndugu yangu mmoja hivi.
Mm.
Yuko God Star pale, sasa hivi hayupogo yule jamaa yule.
Okay.
Tunafanyaje bwana, kuna moja mbili tatu. Akaniambia huyo mlete mjengoni.
Mhm.
Tukaenda kutafuta shuka jekundu lile pale, ubani ubani na nini, viungu viungu vidogo.
Yeah. Mm.
Nikamwambia bwana, mganga amesema njoo na hiyo hela. Alivyokuja kule, sisi tunaenda kwa waganga tunaona anavyofanya.
Yeah.
Alivyomwona anakuja tu tukamwambia huyu hapo, tulikuwa tunamchungua, nikamwambia alivyomwona anakuja jamaa kaanza kumwakitia manjegeka.
Mm.
Tie tie, siri ni nini zile pale.
Yeah.
Alivyokuja dada, najua mmekujaje, najua mnachotaka. Hiyo sadaka weka pale, kaweka 50, kaambia hiyo sadaka kite hajaikubali.
Mm. Mm.
Au Ndundame unasemaje? Mimi ndo nilikuwa Ndundame, msaidizi wa mganga.
Okay. Yeah.
Nikamwambia huyo kiti hawezi kukubali, sadaka ndogo.
Mm.
Akasema ninaleta.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku ndio ile akatuambia hitaji lako tushalielewa na kuna moja mbili tatu, akasema sawa.
Mm.
Sasa akawa anataka yeye
Mm.
pale hata akimpa shoti yule mwindi wake, hata akiamua kuchukua tu ameuza labda milioni 15 akachukua milioni 1, yule asielewe kitu chochote, achukulie baridi tu.
Yeah. Asiongee chochote hata akijua.
Sasa mimi kama mganga ili nijilizishe na hiyo nimpe imani, nikamwambia sasa hiyo inawezekana, ila sharti lake ni gumu sana.
Mm. Mm.
Kama utaweza kulifanya
Mm.
basi tutakupa hiyo dawa. Akaniuliza sharti gani? Si ushaweka hela pale, unatakiwa ukalale kaburini.
Mm. Okay.
Kama kaburi linaongea mtu aliyomfu aliyolala pale chini, na huyo bosi wako ataongea chochote atakachojisikia.
Mm. Okay.
Lakini kama kaburi aliongee, na yeye hana ubavu wa kuongea.
Mm.
Wewe ukichukua hela hata kama ukimpa shoti hawezi.
Okay.
Akaacha ile hela, akamwambia sasa kwenda kulala kaburini kama siwezi. Nikamwambia unampa Ndundame anaenda kulala, nalala kwa niaba yako. Akaongeza tena 50 pale, ikawa laki.
Mhm.
Akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Sio alichukua buku kazingua bosi, kaambia nitakufukuza kazi.
Mm. Mhm.
Mganga akafuata, mbona nimetumia shoti ya buku tu nimefuata. Akamwambia masharti.
Yeah.
Wewe hata kikusemesha utakiwa kumjibu. Ulimjibu yeye alivyoniuliza utakiwa unune.
Yeah.
Njoo tena nikupe dawa. Hapo ndio namtengeneza mchizi akija, tukawa namchukulia hadi nanilii zile pale.
Mm.
Unajua malovera wale utomvu wake ule pale.
Yeah.
Ukitia kwenye chupa ule ukaglicha glicha hivi, ukaweka na maji, ukiombea lamba haiwezi kurudia mara mbili.
Mm. Yeah.
Chungu.
Hiyo dawa ni chungu.
Mm.
Ni chungu kama nini, tulikuwa tunampa tu majina ajabu ajabu, dawa si inaitwaje.
Mm.
Ukaenda kafanya hivi, akaenda vile vile.
Mm.
Mwisho wa siku mambo yakaenda tofauti, akafukuzwa kazi. Si nimwambia wewe piga shoti na nini, atanisamee. Hiyo ndio Dar es Salaam, ndio maana sasa Bongo.
Eh.
Sasa mwisho wa siku akanifuata akakuja kunilaumu.
Eh.
Mimi nataka yule mganga bwana nimshtaki si na nini, kaambia mganga kazi zake kwanza hazitambuliki kiserikali na kisheria.
Eh.
Sawa.
Mm.
Wewe kama ulienda kwa mtu asiyojulikana kwa chochote, wewe mwenyewe pia una kasoro.
Mm.
Jitathmini.
Mhm.
Mwisho wa siku akanichenjea, mimi nataka kunishtaki. Nikamwambia mimi msaidizi, ile mlengo ukitaka na kupeleka mganga, yeye ndio mwenye vyeti, mimi nienda kumsaidia kazi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa nini nimekupa hichi kipande?
Mm. Mhm.
Wadada wengi sana masista du wanaenda kwa waganga, wanaliwa sana hela zao.
Okay.
Anachofikiria yeye kukifanya ili amfanyie mwenzake aliohisi kwamba anaweza kumsaidia, yeye anataka amuathiri akili, amuathiri psychology na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati wao wenyewe hawajui kama anakoenda kula wengine ni wauni tu, wajanja wajanja.
Mm.
Anakuambia leta 200,000, leta 300,000. Kuna mganga mwingine ukienda anakuambia kama una hela niachie hata simu yako wewe, nitakufanyia kazi yako.
Eh.
Mganga anataka simu. Alafu mganga wa sasa hivi, waganga wa kienyeji na wajua mimi zamani mganga alikuwa anakunywa damu, au sio bwana?
Mm.
Mganga sasa hivi anakunywa mo energy.
Eh.
Huyo mganga miayusho.
Eh.
Kwa hiyo tuwe makini kwa vitu kama hivyo. Mimi naomba leo tuishie hapo bwana, bado tuna mengi sana.
Mm. Hapo mlikuwa mmeshaanza kuingia rasmi kwenye uganga au bado?
Hapo ilikuwa hatukuwa waganga, ni miayusho, njaa.
Si ndio kuigiza?
Si ndio kuigiza hivyo sasa?
Utapeli?
Yeah. Kwa hiyo ilikuja tu amazing.
Ilikuwa ni endelevu au mlifanya tu mara moja?
Atulifanya kwa watu wawili watatu.
Mm.
Mwisho wa siku kuna mtu mmoja aliniambia kuna jamaa nahisi anatembea na mke wangu, na wewe una mganga unamjua, niliambiwaga na mdada mmoja hivyo, ni mdada ukaja.
Eh.
Nikamwambia sawa, hiyo inawezekana. Kwa hiyo unatakaje?
Mm.
Nataka nimshushe busha yule. Yaani alikuja mwanaume na anamlambikia huyu jamaa anatembea na mke wake au na marafiki.
Ah, na mke wake. Eh.
Nikamwambia yule pale busha inawezekana, unajua kuharibu ni rahisi sana kuliko ni kutengeneza.
Mhm.
Kiasi gani? 40,000 akatoa.
Mm.
Walichofanya mimi nikamfuata yule jamaa anomtuhumu, nikamwambia bwana kuna 1 2 3, jamaa anakutuhumu 1 2 3.
Mm.
Nataka tuchukue hela, shika 10 hapa.
Mm.
Ujipitishe hata mara moja mbele yake, ujifanye unabusha nikuwekee nazi huku kwenye sehemu nyeti.
Mm. Eh.
Mwamba akakubali, nikampa teni. Akapita mtaani kama ni wewe ndio unamtuhumu, akapita hapo studio, akarudi hivi.
Eh. Eh.
Yaani kama ile maumbile makuu.
Makubwa.
Akanipiga, mganga kweli nimekubali, asiye yule mtu kiboko, akaongeza 50.
Eh.
Kesho kutwa jamaa amerudi kama kawaida, nikamwambia amefanyiwa operation au alienda kwa mganga, inabidi uongeze hela.
Mm. Okay. Mhm.
Na kila anachoongea mganga au mchawi alikuathiri akili, wewe kazi yako ni ndio, hakuna no.
Yeah.
Ndio kasoro ya uganga brother, au uchawi.
Tukiwa kabla hatujaendelea kidogo, nipende kuzungumza kwanza jambo moja hivi kuhusiana na hichi ambacho tunakifanya, kwamba nilisema na narudia tu tena, ingawa tulishasema, lakini sio mbaya kurudia kama msisitizo kidogo.
Yes.
Hichi ambacho tunakifanya hapa ni kama nini?
Kuwapa elimu wa Tanzania.
Kuwapa elimu ambayo inawafikia, na mpaka leo unajua kuna vingi sana ambavyo mmejifunza kupitia hapa, kupitia hawa kina Ngarambe na watu wengine ambao wamepita hapa na wengine ambao watakuja kupita hapa siku za mbele.
Yes.
Kubwa zaidi ni kuelimika, lakini zote hizi zinatufanya tumkaribie Mungu bila kujalisha uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu.
Yes. Yes.
Zote hizo lazima zina stories hizi zinakufanya uogope baadhi ya maisha ya kawaida, kumbe kuna vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unahitaji protection ya Mungu, umeelewa?
Yes.
Kwa katika vyote hivi tunavyofanya tunazungumza kwa sababu ni kama huduma ambayo tunaifanya, kuna muda tunahitaji support, umeelewa, kutoka kwako wewe, kama ambavyo umekuwa na utaratibu wa kusaidia watu fulani huko pembeni, kutoa sadaka msikitini, kanisani.
Yes.
Hii sehemu pia ni kama hiyo,
Hii ni ibada, ni madhabahu pia hii.
umeelewa? Sema madhabahu yetu ni ambayo inatembea, lakini madhabahu ni Kikristo.
Yes. Ni kanisa ya membari.
Muislamu huyo anahitaji eh?
Membari.
Ehe, umeelewa?
Yes. Sehemu takatifu.
Ehe, umeelewa.
Yeah.
Hiyo ni kwa sababu sisi tunatembea, yani huduma au nani, na hii ni kama msikiti unaotembea au kanisa linalotembea.
Linalotembea ya.
Lengo lake ni hilo. Kwa hiyo
Na kwa ufafanuzi zaidi, kanisa linalotembea ni bora zaidi ya lile kanisa ambalo liko sehemu peke yake movable, halihamishiki. Kwa sababu lile mpaka watu walifate, ila linalotembea lina wadau wengi, kwa sababu ulikuwa hujajiandaa kupata neno.
sawa sawa. Ni kweli.
Sisi tunavyotembea mtaani kwako kama hivi tunakutembelea wewe, mtaani kwako ni bando ili uweze kupata elimu.
Mm.
Kwa hiyo hili ni kanisa bora zaidi ya makanisa mengine.
Na ni msikiti bora kuliko
Ni msikiti bora pia, msikiti unaotembea.
kwa hapo hapo ulipo, ukiwa ndani kwako, ukiwa popote, umelala wapi, unapata hii elimu ambayo inakufanya unamkaribia Mungu.
Na ndugu mtangazaji, samani, tunavyoongelea mambo ya dini, tukibezi upande mwingine kama Ukristo, sina maana kwamba tunaukosoa Ukristo.
Kwa ndio. Mm. Mm.
Tukibezi na upande mwingine, waliotufuatilia hapa sasa hivi wako Waislamu, wapo Wakristo.
Mm. Ndio.
Mimi niko pande zote.
Mm.
Unavyokuja kwenye Biblia tuulizane maswali, nitakujibu vizuri na tuende kwenye maandiko.
Ndio.
Unavyoingia upande wa pili,
Mm.
sijabezi sana huko, sikwenda madrasa, ila nina idea.
Sawa sawa.
Labda niwatoe wasiwasi wanaotufuatilia, japo kuwa niliamua kuhamia upande wa pili
Mm. Mm. Lakini ulitoka kwenye Uislamu.
kwenye Uislamu. Na hii napenda kusisitiza, Muislamu yeyote ambaye ana imani zake kama nilivyokuwa mimi Suleimani Abdullahi Muhammad Musa Maigala Ngarambe Boy, kutoka kwenye Uislamu nikaenda upande wa pili, ujue siigizi.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Na kama ningekuwa naigiza nisingeingia kanisani miaka 12.
Mm.
Kwa hiyo leo nikiongea kitu kidogo kina kwenda kama kinyume na vile nilivyofikiria mwanzo, inabidi utumie muda mwingi sana kutafakari kwa nini huyu jamaa ameongea hichi.
Eh. Mm. Mm.
Sio kwa nia mbaya kukosoa Ukristo au kukosoa Uislamu.
Mm.
Kiufupi, Uislamu ni roho, Ukristo ni roho.
Mm. Mm. Ni kweli.
Yeah.
Sawa. Na hapo kama ambavyo tunachokifanya hiki, wote tunahitaji support. Tunahitaji mapartner. Yaani kwa mfano kama mimi nahitaji nipate partners. Partners ambao wataweza kunisaidia kwenye hiki ambacho nakifanya. Umeelewa? Partners ni wale ambao yani kama ilivyo kuna baadhi ya nyumba za ibada, aidha kama ni msikiti au ni kanisa, kuna watu ambao waga kikiisha kitu fulani kingine kabla kijaisha tena, kwa sababu kanisani nakuta iko pale huduma yake tofauti na huku sababu tunafanya movement, tunatembea, tunakutana na watu, tunakutana na Ngarambe hapa.
Yes. Yes.
Ngarambe akija hapa kwangu mimi hawezi kuja kwa nauli yake, sababu anakuja anapoteza muda wake hapa.
Hata siku moja chai hapa, ninavyotoka mchana nakula hapa.
Kwa hiyo nitamnani kidogo. Umeelewa? Kwa ambacho nakizungumza hapa, pointi yangu ilikuwa niishie kwamba kwenye wale mapartners, kwa sababu hapa tuko Dar es Salaam.
Yeah.
Dar es Salaam kidogo, kwa sababu mimi na huku ndo nakoishi. Kwa hiyo kuna gharama fulani zinaweza zisiwepo sana. Ni tofauti na nikisafiri nikienda nje ambako huko ndiko ambako natumia muda mwingi zaidi kwenye kusafiri kukutana na hao watu.
Yeah.
Kwa mfano kuna safari ya Kigoma, safari ya Mwanza sasa hivi hapa.
Yes.
Kote huko naenda naenda kufanya vipindi vya namna hii.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nazungumza wale partners ambao wanaweza wakawa wenyewe kila ikifika muda fulani anakuambia bana, hii itasupport kama ni bando, hii itasupport safari, hii itasupport sehemu ya kulala unapoenda, accommodation, hii itasupport labda kwa sababu watu ambao unafanya nao kipindi, kuna mtu ataacha siku yake nzima mbili tatu, uwezo ukamwacha hivi hivi,
Yes. Kama ni nauli, accommodation, yeah, yes. Yes. Kama hapa nimeacha, kuna sehemu kuna zege hapa, kuna
utampa hela kidogo. Kwa hapo tunahitaji partners wa hivyo, umeelewa, ambao wanaweza wakasupport kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinaenda. Nahitaji watu wengi, lakini niweze kuwashukuru watu wawili ambao wamejitokeza na kina dada. Dada mmoja anaitwa Neema, yeye pia amejitokeza kuwa partner, kwa kuna sehemu kidogo atakuwa na support.
Mungu ambariki sana.
Amen, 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 amen. Lakini pia kuna dada mwingine anaitwa Grace, naye pia amejitokeza, naye atakuwa ana support. Sasa wote hawa wamekuja, kuna sehemu watasupport, hawezi wakasupport kila kitu ambacho kinafanyika, itakuwa tu ni sehemu fulani, umeelewa, kwa kiasi fulani.
Yes, kwa kiasi fulani ambacho yeye anaweza kutokana na yes.
Ehe, kwa sababu pia unajua kila mmoja pia ana majukumu yake, ana nini huko, hawezi kujinani sana kwa kila kitu, umeelewa. Lakini niwashukuru sana.
Yeah.
Sasa wote hawa wameamua kujitokeza kuwa partners, lakini nahitaji partners wengi, hata wafike hata 100. Wakifanyika hata 100, kwa sababu mimi leo kuna watu nashindwa kuwafikia kwa sababu ya hizo. Kuna watu wako ndani zaidi, wako wapi ambako gharama ni kubwa kuwafikia na kuwa ni ndogo zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata nikienda mkoani nakuta naweza nisingie ndani sana, nikaingia tu sehemu ile juu juu kidogo nikapata wali, lakini watu wengine wako wengi. Unajua kuna watu wengi sana wana hizi testimony, shuhuda, mikasa, wako hivi, na wengine wana shuhuda nyingi, lakini sasa kuwafikia ehe,
Yes, shuhuda ya mikasa ya. Hawajapata fursa ya kuweza kupaza sauti, unawafikiaje au wanakufikiaje, ambao unaweza kutoa kilio kwa Watanzania.
umeelewa. Kwa hiyo kuna hiyo.
Ni support.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini nahitaji pia watu wengine zaidi, na kama utakuwa tayari utaguswa, namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Ukitoa sadaka msikitini, Kanisani, sidhani kama kuna tofauti ukitoa hapa, sababu ukitoa hapa kitu hiki ambacho nakitazama ni kile ambacho Mungu anapenda kifanyike, sababu kinamuhusu yeye.
Yes.
Watu hawa ni watu ambao walikuwa sehemu fulani kwa shetani, lakini sasa hivi wamepona, wako hapa na ndio maana wanaongea. Kwa ukitoa sadaka yako, jua utoe kwa ajili yangu mimi, kama ambavyo unatoa sadaka kanisani, msikitini, unamtolea kwa ajili ya Mungu, basi inafika huko, sababu kazi hii ya kumsifia Mungu inafanyika.
Yes.
Tuendelee.
Sasa kabla hujanini, nataka niunge pointi yako. Unajua maana ya sadaka?
Nitueleweshe kwa wasiojua pia.
Sadaka kwa uelewa wangu mdogo, sadaka iko sehemu hizo mbili. Kuna sadaka kwa mfano kama unaenda kanisani au msikitini. Pale msikitini hapa si Ijumaa, nafikiri kwa mbali unasikia adhana hiyo. Hicho ni kipaza sauti.
Kweli.
Kama sikosei kinatumia umeme aidha betri. Zile betri zinaisha. Sasa ili uweze kushawishi Waislamu kwamba huu muda mwafaka kwenda kumlilia Allah, lazima kipaza sauti kifanye kazi. Kinawezaje kufanya kazi? Kama ni beti basi kaa ukijua kuna mtu ananunua hizo beti kwa hela yake anaweka. Sasa inafika kipindi yule mtu pesa yake mfukoni hana, na wanaokuja kufaidika pale na ile huduma ya ibada ni wengi. Tukaona sasa tufanye kitu kinaitwa combination, mshikamano.
Ni kweli.
Inapotokea tunatakiwa beti tununue ili tuweze kuweka pale kwenye kipaza, tuwashawishi Waislamu kama walisahau leo ni siku gani, ni pesa. Sasa sadaka fasili yake ni kwa ajili ya kuweka sawa mambo ya ile eneo husika.
Sawa sawa.
Kwa mfano tunaamua kufungua eneo la kufanyia ibada, kuna viti natakiwa wanaokuja pale wakae katika viti kama hivi. Hichi kiti gharama yake si chini ya shilingi 20,000 18.
Ni kweli.
Unatakiwa watu wenye changamoto wanaotaka kuja kumfuata Mungu waje zaidi ya 100. Jiandae ununue viti zaidi ya 100.
Kweli.
Kweli si kweli? Wewe lengo lako ni kuwaponya Watanzania, ila sasa Mungu hajakupa kipato kikubwa.
Ni kweli.
Tunahitaji support. Support ndio sadaka.
Sasa na mimi vitu hapo niongee kitu kidogo. Tumemaliza ile, tuendelee na story sababu kuna watu wengine tukiongea hivi japo tunaongea vya msingi, unaona tunawapotezea muda.
Yeah.
Unajua kuna watu hivyo.
Yes. Ndio maana nikasema hivi, hata kipindi niko Clouds FM naanza kusimulia Dr.
Yaani anaona unapoteza muda bana, unaongea nini?
Isaac akiweka matangazo, watu walikuwa wanapiga simu, matangazo mengi, bila matangazo hatuwezi kufika, huwezi ukatuona wewe.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiki ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na support, mwingine anaona kama ujinga tu fulani hivi. Yeye nataka tu aangalie tu. Yes, apate tu story. Nikumbushe kitu. Kuna watu na hichi kitu nimekiona, Watanzania wengi wanakuwaga ni sio watu wa kutoa sana support.
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu mimi hata katika watu ambao mimi wengi wamenisupport, na sio wengi, ni wachache.
Ndio, ndio.
Wengi wanatoka nje.
Yes.
Nje, lakini unakuta sio Watanzania. Unakuta ni Wakongo, wa Kenya. Watanzania wengi wanapenda, wanaahidi.
Unajua shida iko wapi?
Ngoja. Wanaahidi alafu hawafanyi. Umeelewa? Wewe sijui kwa nini.
Ndio hivyo.
Wewe sijui, hiyo nakwambia ukweli. Kama wewe uliwahi kuniahidi kitu nafikiri hujakitekeleza, nafikiri unaniona hapa na umesikia.
Ndio.
Wengi waga wanaahidi, nitakufanyia hiki, wewe una shida na kamera, sijui nini nini nini, hivi, basi au nitakusaidia basi kitu fulani, subiri muda fulani muda fulani, lakini wanakuwaga ongeaji.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wa Kongo kama wananitazama waga wana roho nzuri sana wale jamaa.
Wakongo hata Rwanda, mimi nilipewa support na mtu mmoja alinipigia simu, nilitoa namba pale Clouds.
Wa Kenya.
Mimi naitwa Ngarambe Boy. Yule anaitwa Ngarambe. Kuna tofauti ya Ngarambe na Ngarambe. Akanambia mimi ni waziri wa ulinzi Rwanda. Nimekufuatilia sana wewe kijana. Unahitaji nikusupport kitu gani? Nimependa jina lako linafanana na kwangu japo ni kasoro herufi moja, R na L. Nikamwambia mimi support yangu siwezi kuja kwako nikawa nakuomba hela ya kula kila siku, utanichoka. Nahitaji kufanya kitu. Kwa mfano mimi ni mjasiriamali. Nina uwezo, kuna biashara zangu huwa nafanyaga. Nafikiri ndugu mtangazaji tuliongea nje ya kamera.
Nakumbuka.
Ya, kwa hiyo kwa faida wa watazamaji pale unaweza ukaliweka wazi hapa. Kabla tusijaenda kwenye story, usiposema asante tu kama mtu anakusupport kwa kitu, kwa sababu lengo ninachoongelea hapa ni support.
Yeah.
Nilivyofanya kipindi hapa siku mbili tatu, nilipigiwa simu. Mungu akubariki sana ndugu mtangazaji.
Amen.
Kuna baadhi ya watu wamenisupport kwa kununua kitabu na mimi maisha yangu na survive yanaenda vizuri. Ila kuna huyu mama siwezi kumtaja jina, yuko pale maeneo ya Mikocheni B. Kuna kanisa moja liko pale kwa Esther. Watu wengi wanapona, na nilienda pale jana.
Nilivyoliona lile kanisa ni watu wanaishi kiimani sana.
Yeah.
Yule mama alinitia moyo akanisapoti kwa jinsi alivyoweza. Aisee, kiukweli Mungu akubariki sana mama yangu, sikutaji jina, na nafikiri hata jana juzi wakati unanisupport nilikupa andiko la kibibilia. Hiyo Luka sura ya 6 mstari wa 38. Ili unavyomsaidia mtu usione kwamba umetupa. Hakuna yeyote, hata marehemu Reginald Mengi alisema hakuna binadamu yote duniani alishawahi kufilisika kwa ajili ya kunyoosha mkono kumsaidia maskini. Badala yake utazidi kubarikiwa. Yule unayemsaidia alikuwa na uhitaji kweli, akisema asante Mungu, na wewe utabarikiwa.
Amen.
Ya, kwa hiyo
Nilipoongea pale kwamba Watanzania wengi huwa ni watu wa kutoa ahadi, sio wote.
yes. Ndio.
Kuna wapo ambao mimi wamenisupport kwa kiwango fulani, nawashukuru sana, lakini wengi wao mna hiyo nani hiyo, hebu muibadilishe kidogo.
Sasa
Tuendelee na story, maana tumeongea sana.
ya kwenye story sasa, labda niwaweke wazi wa Tanzania, story zinakuwa zina procedure.
Yeah.
Mimi nakuhadithia matukio ambayo nimeyapitia, nikisema niweke kwenye mpangilio, wewe utanunua kitabu, utajiridhisha mwenyewe, utajisimulia mwenyewe ukiwa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninachofanya na dadavua, kuna part 1 na part 2. Matukio ambayo yatakufanya ukisikiliza, ukinifuatilia, unaweza ukagain kitu. Nilishia juzi baada ya kupigiwa pigiwa simu na warembo wananipenda, wawe kama wake zangu, mwisho wa siku mapicha picha. Bro, nataka nikupe matukio fulani hivi. Ukifika pale Tenkibovu pale mitaa ya Shamo pale kibao cha shule, unavuka barabara, kuna mtaa unaitwa Maguruwe.
Ah. Okay.
Pana nyumba za Kiswahili Swahili hivi za nyumba za udongo na nini. Pale wanauzaga kipindi hicho sijajua mpaka sasa hivi walikuwa wanauza pombe chafu kuanzia mnazi, komoni, wanzuki, au sio bwana? Nipa, lipopotange, chingili, yani pombe zote chafu, au sio bwana?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naona huku mtaani huku washazoea mimi natamba, natoka Millennium Towers, naagiza bia crate, nakaa na wanangu na nuna. Leo naenda kugombania gongo ya jero.
Yeah.
Sasa nikaona hapa kwa sababu nina msuli, mimi naenda kwa mama muuza, afu pombe anauza hajahalalishwa kisheria.
Yeah.
Kwa nilikuwa naanzia Maguruwe kule naenda kwa mama muuza, siwataji majina. Sija kawa kesho ukaenda wakapata ugeni sio tarajiwa, hii simulizi tu.
Okay.
Naenda bi mkubwa vipi hapo safi. Hebu fanya chajero hapo. Jeti, wanywa gongo wenzangu kipindi hicho wanajua jeti ni nini. Chupa la buku mbili ile. Hapo mzee sina hata 100.
Ah. Okay.
Kenda naagiza pombe, sasa ile mpaka uinywe jeti ya buku mbili. Na nilikuwa nafuatana na bro yule nakwambia alikuwa ananishawishi tenda akanichimbie kaburi. Anaitwa Isa Sefu Mnali aka Mpingo Tora Bora.
Ah, yule.
Hakuna sio mjua mtaa kwetu kule, kwa sababu sisi bro tulikuwa tunafanya matukio, ukipita mtaani wa mama wenyewe wanaingia ndani, na wewe kama mwanaume kweli usipoingia ndani basi ujue utatengeneza urafiki na Ngarambe au Tora Bora.
Okay.
Tutakutukana tunavyotaka, ukizingua tutakufanya tunachotaka. Kwa hiyo ikawa sasa mtaani kampani yetu mimi huyo bro na jamaa mwingine alikuwa ni soja kwa sababu ni serikali.
Yeah.
Leo simtaji jina.
Sawa sawa.
Yuko Lugalo pale. Ni daktari pia. Kwa sasa ikawa mazoea kwenye pombe yale tunaenda.
Okay.
Wao walikuwa wanapenda kuwa na mimi kwa sababu ni mtemi. Nitakuhadithia matukio ambayo walikuwa wanayasababisha wao, akijua kwamba yuko na Ngarambe na apigwi mtu afanye kitu chochote. Tulikuwa tunaenda Maguruwe, leta pombe tunakunywa bure. Hela vipi? Naambia mama wewe nenda kanishtaki huko. Sio ni nini, mwisho wa siku ananitia mwizi. Sasa wauni wote mimi wauni kibao wananijua, ah huyu sio mwizi, sema mtata.
Eh. Eh.
Nishakula gongo zako wote nifunga.
Eh.
Nipeleke basi kwa kova.
Eh.
Huyu kanikanywa gongo zangu na nini, uone kama mimi narudi wewe unabaki.
Eh.
Kwa hiyo nikatumia kile kigezo. Sasa nikaona gongo miayusho sometime.
Okay.
Au sio bwana? Nikawa naenda baa kuanzia, nikitaja majina tunawapigia promo kwa waliolowea jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Mbezi Beach, Tenkibovu, au sio? Ukitoka Mwenge unafika kambi ya jeshi pale Lugalo, Bondeni pale kwa Madiba, unafika kwa Komba, Tenkibovu, kibao cha shule Shamo pale. Ndio hivyo, mimi ndio mitaa hiyo natamba Ngarambe boy.
Okay.
Kwa sasa nikaona mimi siwezi kunywa gongo daily, ngoja nikawaletea utemi na hawa wenye baa zao.
Yeah. Okay.